Tupo hapa kwa mafunzo ya siku 3 ambayo yameanza leo, tutamaliza Jumatatu, kwenye upande wa kutoa au kuelekezana mafunzo ya kutoa dawa za usingizi na ganzi salama kwa kina mama wajawazito. Lengo kubwa la kufanya hivi ni katika kujengeana uwezo kwa kulenga kusaidia kushusha vifo vya kina mama wajawazito ambao vinatokana na mambo mengi wakiingia kwenye vyumba vya upasuaji, mojawapo ikiwa ni dawa za usingizi na ganzi. Na kwa mujibu wa takwimu zilizopo kwa sasa kwa upande wa Shirika la Afya la Duniani WHO ni kwamba kati ya wamama 100,000 wanaojifungua, takriban wamama 238 unakuta wanafariki kwa wale ambao wanakuwa wanajifungua kwa sababu mbalimbali, mojawapo ikiwa ni inahusisha dawa za usingizi na ganzi. Kwa hapa lengo letu tunadhani kama tukipeana uwezo tunaweza tukajisaidia sisi wenyewe ndani kwa ndani kuweza kushusha hivyo, kwa sababu tunajijengea uwezo katika kutoa dawa za usingizi na ganzi salama.
Niko hapa kwa ajili ya kuhudhuria mafunzo ya refresher course ya obstetric anesthesia ambayo imeanza leo tarehe 6 ambayo inategemea kuisha tarehe 8, na baada ya mafunzo nategemea kudumisha na kuendeleza weledi wa kazi wa kuhudumia kina mama wajawazito hasa hasa wanapokuwa wanaenda kujifungua kwa njia ya upasuaji na kuwapa dawa za ganzi kwa njia salama ili kuokoa maisha ya mtoto na mama mwenyewe. Na zaidi ya hapo, tunatoa shukrani kwa hospitali na uongozi wa hospitali ya kanda ya Mbeya kwa kuitisha au kwa kutoa semina hii kwa watoaji dawa za usingizi katika hospitali mbalimbali, kwa sababu ninaona kama inatuletea chachu ya kuendelea kufanya vizuri katika kutoa huduma kwa kina mama wajawazito na kuokoa maisha yao hasa wakati wa kujifungua, wakati wa upasuaji.
Nimetokea mkoa wa Songwe, niko katika hospitali ya Rufaa mkoa wa Songwe. Siku ya leo tumekuja hapa kuja kupata mafunzo ya utoaji wa dawa za usingizi na ganzi kwa wamama wajawazito pamoja na emergency care wakati wa kujifungua. Siku ya leo tumepata mafunzo ambayo ni mazuri sana, ambayo kwamba hata tukienda huko tutaweza kuzuia hata athari kabla na baada ya kujifungua. Tunaamini kwamba tutafanya vizuri kwa ajili ya kuzuia vifo vya mama na watoto.